Sultan and Sultana, come along and see. Learning Islam with you and me. Kindness, prayer, truth each day. Allah loves when we live that way. Sultan and Sultana, hooray, hooray. Sharing good deeds in a happy way. Smiles and salam, that's how we play. Sultan and Sultana, hooray, hooray.
Learn, laugh, and grow, inshallah.
Hebu tujifunze maumbo pamoja. Hili ni duara, kwa Kiarabu ni
daira.
Huu ni mraba, Kiarabu ni
murabba. Hii ni pembe tatu, kwa Kiarabu
muthallath.
Hii ni mstatili, kwa Kiarabu ni mustatil. Sasa umejua.
Sasa tumkaribishe Bibi Asha atufundishe.
Karibuni watoto, tujifunze pamoja. Somo la leo ni kujifunza siku za wiki kwa Kiswahili na Kiarabu.
Jumatatu ni al-Ithnain, Jumanne ni al-Thulatha, Jumatano ni al-Arbea, Alhamisi ni al-Khamis,
Ijumaa ni al-Jum'a, Jumamosi ni as-Sabt, Jumapili ni al-Ahad.
Sasa ni wakati wa Sultana kutufundisha.
Watoto, leo tunajifunza rangi kwa Kiswahili na Kiarabu. Nyekundu ni ahmar, njano ni asfar, bluu ni azraq, kijani ni akhdar. Sasa tuimbe pamoja huu.
Nyekundu ni ahmar, nyekundu ni ahmar, nyekundu ni ahmar. Njano ni asfar, nini? Njano ni asfar, njano ni asfar. Blue ni azraq, blue ni azraq, blue ni azraq. Kijani ni akhdar, kijani ni akhdar, kijani ni akhdar. Rangi zetu, rangi zetu, blue ni azraq. Rangi zetu, rangi zetu, kijani ni akhdar. Nyekundu, njano, blue, kijani pia twende. Nyekundu, njano, blue, kijani pia twende. Rangi zetu, rangi zetu, nyekundu ni ahmar. Rangi zetu, rangi zetu, njano ni asfar. Rangi zetu, rangi zetu, blue ni azraq. Rangi zetu, rangi zetu, kijani ni akhdar.
Sasa Babu Suleiman atatusimulia hadithi.
Karibuni watoto kwenye ulimwengu wa hadithi za Babu Suleiman.
Leo nitawasimulia hadithi ya Amina. Amina alikuwa msichana mzuri sana, lakini hakuwa na nidhamu.
Alipoitwa na mama yake, hakuja haraka. Alipoambiwa asome, alicheza.
Siku moja alichelewa kuamka, akaenda shule akiwa amechelewa. Hakuelewa somo na akahuzunika sana.
Aliporudi nyumbani, mama yake alimwambia, "Mwanangu, nidhamu ni muhimu sana." Kuanzia siku hiyo, Amina alianza kubadilika. Aliheshimu wazazi wake na akawa msichana mwenye nidhamu.
Watoto wazuri huheshimu wazazi wao na hufuata maelekezo bila kusita. Na wewe je, utakuwa na nidhamu leo? Vizuri sana.
Tunatumai umefurahia kusoma. Endelea kutabasamu. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii za ALIHSAAN Kids na ALIHSAAN TV.
Na tutaonana tena wakati ujao.
Insha Allah.
Asante kwa kutazama. Maasalam.